Ile pesa imewekwa katika bajeti ya kufanya siasa. Mimi kama Ndindi Nyoro najua zile mashimo zote wameficha pesa ya kufanya campaign. Mtoe na wauliza watoe hiyo pesa, wakianza ofisi za mabwenyenye kule juu, hiyo pesa ya kuhonga Wakenya muondoe, mulete katika elimu. Na katika elimu pia judiciary yetu imeongea na ikaongea vizuri, and our judiciary is very clear that hii maneno ya kupea our JSS interns prolonged internships, court yenyewe imepiga hiyo marufuku. So I'm appealing to the government, the TSC, Wakenya na walimu wote wa Kenya wanasema hivi, the confirmation of all the 44,000 JSS interns sio kitu wanaomba serikali, it is something that we are demanding to be done. Na hatutaki hawa walimu wetu wa JSS ati waambiwe wagoje mpaka Januari wapewe confirmation. The financial year of government will be starting in July. July tunaangalia and we expect nothing short of confirmation of all the 44,000 JSS interns into permanent and pensionable terms. Na hiyo sio tafadhali. Kiharu oye! Tonyorokia Kiharu.